Tu mkao wa kula kwa sababu vitu vingi sana vinakuja and sisi kama HQ tumejipanga, so everybody should just stay ready. Yeah.
Barozi kama barozi lazima atakuwa anajua ubora wa HQ. Tumeona madukani pia ukienda kwenye kununua simu utakuta kuna simu inauzwa 300,000 na kuna simu nyingine inauzwa shilingi 80,000 hiyo hiyo, lakini tofauti ni ubora. Vipi unaona katika HQ kuna ubora kiasi gani tofauti na
Kwa hapa Tanzania sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza kufikia bidhaa za HQ kwenye ubora. Na kabla sijaacha sign mkataba, ni bidhaa ambayo niliipitia, nikauliza jinsi wanavyoitengeneza, nikaanza kuitumia mimi mwenyewe. Yeah, kwa sababu I do not sitangazi kitu ambacho mimi mwenyewe sikitumii wala sijakiangalia kwa undani. Kwa hiyo yeah, ni bidhaa nzuri sana. Yeah. No questions?
Hamisa, okay, tunaendelea kidogo. Wakati unatumia bidhaa ya HQ, faida yake ambayo umeiona wewe iko tofauti sana zile zingine ambazo za kampuni tofauti na HQ?
Yeah, bidhaa yake ni ya ubora zaidi. Siwezi nika get so much into details sasa hivi kwa sababu ni mambo ya kike and most of you guys hapa ni wanaume, so you guys can't relate. Yeah. Lakini
Dr. Ulimwengu ana nafasi gani kwako?
Ana nafasi kubwa, ni my brand manager. Katika timu yangu na brand manager na music manager. Yeah, we have our lawyers. Tuna timu kubwa, so yuko poa sana, yuko fit katika kazi yake, anajua anachokifanya.
Dr. Ulimwengu.
Hamisa, tukibaki kwenye swali hilo hilo ambalo amekuuliza kwamba katika timu yako umesema kuna watu wengi sana unafanya kazi kwa pamoja. Wewe ni mwanamuziki, wewe ni mwanamitindo, unafanya biashara. Sasa hivi brand ni kubwa ambayo umeipata sasa hivi unafanya nao kazi. Unawezaje kumanage muda wako kuweza kutimiza vyote kwa pamoja na kila mtu akapata stahiki zake anazozipata, nikimaanisha kwamba as a brand?
Mimi kwanza nachoweza kushukuru ni kwamba timu yangu ina kila mtu katika sekta yake. Nikimaanisha manager wa muziki yupo, manager wa brand yupo, yani kuna kila mtu katika timu yetu.
Ndio. Kama ulivyosema kuna kila mtu.
Yes. Kwa hiyo wako vizuri sana katika kupanga ratiba zangu.
Ratiba.
Yes, kama brand, kama management inajua kabisa Hamisa sasa hivi anatakiwa afanye hiki, sasa hivi anatakiwa push hichi. Na nawashukuru sana kwa sababu bila wao maybe ninge trip kidogo. Kwa hiyo it's all good. Yeah.
Hamisa Mobetto, nitamani kufahamu kitu kimoja.
Yeah. Okay.
Wewe ni brand ambassador wa HQ Human Charity, lakini pia kuna baadhi ya kampuni zingine ambazo zinaweza zikawa zinakuhitaji ufanye nao kazi.
Yeah.
Ningetamani kutambua jambo moja, iwapo kama kuna msanii mwingine ambaye pia ni mwanamuziki wa kike ambaye ameshakabidhiwa bidhaa fulani kwa ajili ya kuitangaza, ama mwigizaji tu ambaye ameshakabidhiwa bidhaa nyingine kwa ajili ya kuitangaza, una uwezo wa kufanya naye kazi kwa pamoja kama ambassador zaidi ya mmoja
Kwenye kampuni hii
kwenye kampuni yoyote nyingine ambayo inaweza kuhitaji?
Inategemea na mkataba wanasemaje. Yeah, inategemea na mkataba wanasemaje. So siwezi nikajibu kindani zaidi, lakini kila kampuni nyingine wanakuwa labda hawahitaji maambassadors wawili. Inategemea. Yeah. Yeah.
Haya, tunashukuru jamani.
Sana. Asante sana. Honestly sina maneno mengi sana ya kuongea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sitowaangusha katika utendaji wa kazi.
Thank you.
So far tangia nimeanza kufanya kazi sijawahi kupata complain. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namuomba tunavyoanza hii safari basi nisije kuangusha.
Amina.
Kwa hiyo nashukuruni sana kwa kuniamini, nashukuruni pia sana kwa kunichagua.
Asante sana. Asante sana.
Tunaomba tukaribishe maswali yanayoendana na warsha yetu.
I want you share something to say?
Yes. Okay.
Labda nitasaidia kujibu maswali.
Ajitambulishe ili ajisaidie kujibu maswali.
Okay. Sawa.
Ajitambulishe ili ajisaidie kujibu maswali.
Akiuliza maswali nitajitambulisha, nitajibu.
Sawa.
Utatumia.
Naomba pia nimkaribishe.
Vumilia.
Aha.
Vumilia Tomito. Mimi ni General Manager wa HQ Tanzania Limited.
Ah.
Karibuni, naona madam ameshaongea mengi, tunasubiri kusikia pia kutoka kwenu.
Naitwa Nosim Godfrey Letara, ni afisa mahusiano jamii kutoka HQ Tanzania. Kikubwa tutafanya kazi, naamini na uwezo wa Mwenyezi Mungu kama Hamisa Mobetto alivyosema, tutasonga mbele na tutaendelea kuwa sokoni.
Karibisha wote mwenye swali kuhusiana na masuala ya brand, influencer.
Kuna swali kule.
Yes.
Labda mkataba huo uko kwa muda gani?
Naomba kujibu hilo. Mkataba wetu hauna mwisho. Yaani tunakwenda, tunategemea kufanya hata miaka 10 kwa uwezo wa Mungu. Lakini tuna time ya miaka mwaka mwaka. Akifanya na sio akifanya, tunajua atafanya vizuri.
Ndio kabisa.
Yeah.
Naitwa Cecilia Jeremia, natokea Uhuru FM na gazeti la Uhuru. Nilikuwa nataka kumuuliza Hamisa ambaye ni balozi wa HQ. Tunatambua kwamba wasichana waliopo shuleni na wengine ambao ni tayari kwenye rika tofauti tofauti bado wanapata changamoto kubwa hasa kupata matumizi haya ya vifaa hivi vya kujikinga kama wasichana. Kama wewe ambao ni balozi, utaenda kuitangaza vipi HQ hasa kupitia huko vijijini, kwa sababu ndio tatizo, wanatumia matambala, hawapati vifaa kama hivi. Wewe utafanya support ipi katika kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wasichana waliopo Tanzania, hata nje ya Tanzania wanaopenda bidhaa kama hii?
Kwanza kabisa jambo moja ambalo ni zuri sana ni kwamba kampuni hii ya HQ imekuwa inajishughulisha katika kazi za kijamii hata kabla mimi sijaanza kufanya nao kazi. Ni watu ambao wamekuwa wana give back to the society, na hata wakati kabla mimi sijaanza kufanya kazi rasmi tayari walikuwa wanafanya hivyo. And kuna mipango mingi sana ambayo tumeandaa kuweza kufikia wanafunzi wasichana wa kike especially ambao wako nje ya Dar es Salaam. Na punde ambapo tutamaliza hii press, nadhani kuanzia kesho tutakaa kikao tujue tunaanzia wapi. Kwa mipango ni mingi sana na tunaamini kwamba kwa kiwango chetu, kwa uwezo wetu, basi tatizo litapungua kwa ukubwa. Yeah.
Mkurugenzi, nilikuwa labda swala hali ya ushindani unaionaje?
Kwanza kabisa kampuni ya HQ ina part, yeah?
No. Jibu lako.
Okay. Naomba nimsaidie hapo. Uzuri ni kwamba na furaha yetu ni kwamba baada tu ya kuanza mazungumzo mazuri na kampuni ya HQ, tulifurahia pia wao walikuwa wameliona hilo kabla yetu, na mipango yao sisi wenyewe ilituimpress hata kufurahia kufanya nao kazi, kwa sababu katika research ni kwamba moja ya malalamiko au maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa ni price, watu kushindwa ku afford gharama zile za pads nyingi ambazo zilikuwepo sokoni, lakini kampuni ya HQ imeamua kulishughulikia hilo na wana bidhaa kama walivyoelezea tofauti na bei ambazo watakuja kuzielezea hapa ni bei ambazo ni kwa hakuna bidhaa yenye ubora huo yenye bei na, lakini kampuni ya HQ imeamua kulishughulikia hilo na wana bidhaa kama walivyoelezea tofauti na bei.